Tanzania. That's all we can say.
Okay, jitambulishe, unaitwa nani mzee wangu?
Yeah. Oh yeah. Mi naitwa Norbert Joseph.
Okay,
Wengine wananiita Nobi Nation TikTok, wengine wananiita, Okay, wengine wananiita Nobi.
hilo hilo twende na Nobi.
Yeah.
Nobi, no, Nobi unaingia lini Marekani?
Naingia lini Marekani?
Yeah.
What do you mean by that? Swali iko technical.
Uliingia lini Marekani?
Oh, niliingia Marekani 2022 December.
2022 December. Mara pata come pick your passport.
Yeah.
Ulijisikiaje kwanza?
Kwanza nimshukuru Mungu katika wale ambao hawakudhaniwa
Ndio.
nilidhaniwa kwa kipindi. Mungu aliniona. Napendaga sana
Ama ulijiona kama ufai?
Katika wale ambao walikuwa hawaonekani Mungu aliniona na mimi kwa kweli. Hilo ndo neno la Mimi nilienda kwa neema mzee, sikwenda wala sikwenda kwa nini, nilienda tu kwa neema baba.
Kwa ulipita kwa neema tu.
Sisi wengine tulistahilishwa na neema ya Mungu.
Asante sana. So Norbert, upo state gani sasa hivi?
Yeah. Mi naishi Seattle, Washington State. Yeah, ndio ndo napoishi.
Mm. Wewe ulivyofika ukuzimiwa simu?
Sasa mi stori yangu ni tofauti kidogo. Mi nilikuja na Mi nilikuja na F1 alafu kipindi na yeah, student.
Ukuzimiwa simu? Student.
Mi nilikuja Kansas City. So mtu ambaye alinisaidia kufika kunizimia simu mpaka nafika kila kitu hakunizimia simu.
Basi hilo nalo ni jambo lingine la kumshukuru Mungu, watu wanazimiwa simu blaza.
Tunaelewa sisi sheria yangu moja, mafuta lazima yawe full tank.
Mm.
Sisi ukipiga simu tunapokea.
Ndio.
Lakini cha msingi uje.
So pap umefika. Kazi gani ya kwanza ulianza nayo?
So kazi ya kwanza lazima iwe caregiving tunaita kizungu, lakini wataalamu wa mambo wanaita kuchambisha mzee.
Kuchambisha.
Eh, wataalamu
Kosa wewe unaingia mwanangu ukaanza kuangalia uchi wa watu.
Hamna, niliingia si professionally inaitwa nursing, kwa hiyo nakuwa nurse.
Sikatai, ndio, si ndio wewe kuangalia uchi wa wazee. Na unakuwa wewe kazi yako ni kuwaogesha na kufanya nini vyote hivyo.
Ya, lakini mimi haikuwa na uzito huo. Mimi nilivyofika client wangu wa kwanza alikuwa wanajiweza kwa sababu mimi nilipewa night shift ile ya usiku ile.
So kupata hii kazi kuna criteria gani ambayo unatakiwa ufanye? Kuna training ambayo unatakiwa ufanye ama una apply tu una...
Chochote unachofanya hapa Marekani lazima upate certification. That's the number one thing.
Ndio.
Except kuwa dishwasher. Sawa?
Mm. Udishosha wenyewe si maji tu na sabuni na nani dodoki lako.
Chochote hizo zote tumegonga.
Mm.
Chochote unachofanya lazima upate certification, hata kama training ni certification, sawa?
Ndio.
So unapokuja Marekani, kwa mfano unaanza the only kwanza, kuna kitu kinaitwa periodic time ya wewe kupata vibali vya kazi. Umeshanielewa? Periodic time ni miezi 6. Ndani ya ile miezi 6 huwezi ukakaa tu hivi hivi uingizi hela, si umeshanielewa? So inakulazimu wewe kutafuta kitu cha kufanya. So ndo pale tunapokuja tunasema nini, what is the first thing you need to do? The first thing, sisi ambao tumekuja kutoka Afrika, mara nyingi tunaanzaga na caregiving, inaitwa caregiving. So ukienda caregiving una apply hiyo course inaitwa 75 hours. Hiyo 75 Yeah, hiyo course 75 hours kunakuwa na vyeti, kunakuwa na nurse delegation, kunakuwa na diabetes, kunakuwa na home care aid.
75 hours.
Una apply vyeti vingi vingi viko kama nane una na hiyo 75 hours ukisha apply utaenda utakaa.
Ndio. Na ni ya muda gani hiyo kozi?
Hiyo kozi ni ya masaa 75, unajifunza siku 3.
Baada hapo unapewa cheti chako.
Unapewa hivyo vyeti. Ukisha Ndio hiyo training ya masaa 75.
Hawana training. Okay, na inalipiwa ama ni bure?
Inalipiwa. Kima cha chini sana ni dola 400. Inaanzaga dola 400 hapo mpaka 600 ni hapo, hairange zaidi ya hapo, mia sita 700 hapo ya.
Okay. Umeshapata hicho cheti
Ukishapata sasa, kuna so ndo kuna kitu kinaitwa kuchangamana na watu, connections, unajua eh?
Au kusalimia watu, sometimes kujipendekeza pia.
So watu kusalimia watu, kuna watu wa,
Siku yako ya kwanza ilikuwaje kazini?
Mimi siku ya kwanza, cause ilikuwa tough kidogo. Mi nilianza kufanyaga night shift. So night shift inakuwa hivi, kunakuwa na daytime shift na night shift, sawa?
Na kwa nini ulichagua night shift ama ulichaguliwa?
Daytime una Ndo shift iliyokuwepo kipindi hicho. So night shift inakuwa usiku, usiku wakati wamelala. So what hawa watu wanakuwa na viremote vidogo, alafu kunakuwa na kiclock kikubwa ambacho kila kunatakiwa kuwa na vyumba sita only, kunatakiwa kuwa na six clients. So wale six clients wanakuwa na number one, wana hivyo viremote vinakuwa number one to six, sawa. So ikifika usiku, kama mtu ana shida ya kitu, maji, sijui ana shida ya kwenda usaidizi wowote, atabonyeza kile namba.
Ndio.
So because ilikuwa siku yangu ya kwanza, kwa hiyo nilikuta walibonyeza wote usiku, yani sikupumzika. Kwa hiyo utakuta iko kidole kinasema number one, number one, number four, number four, number six,
Wakisema namba 1 au namba 4 natakiwa uende kwenye hiyo namba umhudumie huyo mteja.
Mhudumie. Sasa wakibonyeza wote kwa wakati mmoja inakuwa ni msaa. Ah, mi mzee nikaona hii kazi ni kipengele.
Wasikuchanganye.
Ah, nikaona acha nifate wito mzee.
Na walikuwa wanabonyeza hivyo kwa sababu gani? Makusudi ama walikuwa na shida kweli?
Shida zao tu wenyewe, lakini sasa kwa mtu mwingine inakuwa ni too much man. Wanabonyeza sasa, ukibonyeza zote unabidi ukawasaidie wote. Umeona kikamanda sasa. Kwa hiyo mwisho wa siku
Wa kwanza ambaye alibonyeza ulienda kumsaidia alikuwa na shida gani? Anataka kujisaidia?
Wa kwanza alitaka juisi usiku, juisi na cookies nakumbuka.
Aha, si unaenda unamchukulia.
Nikaenda Ehe, sasa zile cookies zilikuwa za baridi, kwa hiyo na preheat kidogo. So wakati niko na preheat akabonyeza Huyo mwingine alikuwa ni wa shida wa alikuwa na tatizo, hawezi kufanya chochote, yuko kwenye hoya.
Mwingine akapiga.
Kwa hiyo lazima umfunge mkanda, unyanyue na mashine
Twende na changamoto gani ambazo umezipata katika hii kazi ya nanili?
Ya caregiving.
Mteja gani ambaye ashakusumbua ukasema huyu mteja huyu basi tu amenikuta tuko Marekani, angekuwa Bongo ningekuwa nishampa mbata.
Kuna mteja mmoja Okay. Kwanza niliendaga kufanya kazi Spokane. Spokane huko ndo nilipataga majanga. Huyo mteja alikuwa msumbufu sana, anataka ukae hapo masaa 24 ya kuangalia kama picha, kwa sababu hajawahi kuona Waafrika,
We, amna bwana, sio kweli. Yaani mtu hajawahi kumwona Mwafrika kwa hata movie angaliaje?
hajawahi. Ah ah.
Ama ulikuwa kule vijijini vijijini kule,
Nilikuwa huko, ilikuwa huko juu kijijini,
kwa akikuangalia alikuwa anakuona kama mtoto wa sokwe fulani hivi.
anakuona kama sanamu la Michelini.
Eh, akukuita aliye neno gumu linaloanza na N.
Niga.
Eh,
Ah, sasa hawajui hata kulitamka, so yeye alikuwa anaangalia tu, ah, kumbe huyu ndo Mwafrika huyu. Ukiongea Kiswahili kidogo anasema what have you talk? Hey, what did you talk there?
Who are you talking to?
There. Anashangaa kweli. Sema sehemu nyingine changamoto ni
Na ulijisikiaje ulipohisi kama huyu mtu atambui uwepo wetu sisi watu weusi?
kwanza alikuwa racist. Akija watoto wake wakija, anakusema umemwona huyu, yani yuko yani sijui yukoje mweusi sijui yani alikuwa na maneno fulani ya kuchanganya.
Ningemwambia we malaika, sijawahi kuona mtu mweusi, ningemwambia mimi ni malaika.
Eh, labda ningemwambia mimi ni malaika. Sema niliongea.
Ningemwambia mimi ni malaika, tafanyeje? Wazungu wanaamini amini tu kila kitu tunachowaambiaga.
Yeah.
So hiyo ni changamoto ya kwanza ambayo ulishawahi kuipata.
Usha kufanya kazi kwenye watu ambao wana changamoto ya akili, udhaifu wa akili, yani kuchana nini?
Changamoto ya kwanza watu Yani Nimefanya nimefanya hivi.
Hujawahi kupigwa kofi?
Oa brother, haya makofi tushakula sana mzee. Makofi wanamwaga chai ovyo maksudi.
Maksudi tu.
Kuna kipindi fulani kikipanda mwezi ukiwa katikati, wanaweza wakadondosha vitu. Ananiambia, "Norbert, unajua bwana, kuna Watanzania wanakuja afu wanaishi kama wao wao." Kuna jamaa mmoja alikujaga hapa, siku alivyodondoka hamna mtu alienda kumuokota. Cause kwanza jamaa alikaa ndani karibia siku 4, ye mwenyewe ameshakufa. Watu wale wa kazini kwake ndo wanapiga simu, "Jamani, huyu mtu yuko wapi?" Kwenda walikuwa na address, kwenda nyumbani wanakuta jamaa alikufa kwenye kiti,
Du.
amekufa tu kwenye kiti. So usipende kuishi mwenyewe, try to get people.